Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati mzuri, tunashukuru Mungu ni mwaminifu, ametutetea, ametupigania. Nashukuru Mungu tumekuwa kule katika maeneo ya mlimani, ndio tumetoka. Bado tunazidi na yeye maombi pia ya katika maombi ya fasting haya tunamalizia kesho. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki wale ambao wamesimama pia pamoja. Okay, nataka tuweze kujifundisha leo kuhusu kitu kinaitwa uoga. Kitu ambacho kinaitwa uoga. Ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 14 tunapata hapa hivi ya kwamba Mungu amwambia Musa watoe wana wa Israeli katika mikono ya Farao. Na tena Mungu huyo amefanya moyo wa Farao kuwa mgumu na kumwambia Farao awafuate na Musa. Wana wa Israeli wanakuja, wanafika mbele yao, wanaona ya kwamba kuna bahari ya Shamu nyuma, maadui wamekuja. Wana wa Israeli wakaanza kulia. Lakini nataka usikie jambo moja ambaye Musa aliweza kutamka. Musa akaambia wana wa Israeli, msilie, nyamazeni kimya na muone makuu ambaye Mungu atawatendea. Kumbe mtu wa Mungu, ya kwamba Mungu, kuna vita ambaye Mungu anaruhusu lazima upitie, na kuna mishale ya uwezi hepa lazima upitie, ambayo vita zimekuja kutrain kwa sababu ya mambo ambayo yako mbele yako ambayo ni ya kesho. Kuna mambo ambayo Mungu anakutrain kwa sababu wewe ni mtu ambaye anakuandaa kwa sababu ya vita ambayo ni za kesho. Hebu tumwangalie mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi iko kule katika porini, lakini Daudi anakutana kule na dubu inakuja kula kondoo, lakini Daudi anaweza kuwa ule dubu. Daudi anapigana kule na wanyama kule porini. Kumbe ni Mungu anamtrain kwa sababu akuja apigana na Goliath, kumpa ujasiri. Daudi akasema ya kwamba, akapata Goliath anatusi Mungu wa Israeli. Mfalme akasema ya kwamba yule mtu ambaye ataua huyu mtu, ya kwamba tutampatia nusu ya mali yangu na nampa binti wangu. Daudi akasema ya kwamba mimi nitamuua. Kwanza Daudi utamuua namna gani kama ndugu zako wameshindwa wametrain? Daudi anatamka jambo moja, anasema ikiwa kuna dubu anajaribu kuja kula kondoo wa baba yangu, ya kwamba ikiwa kuna simba anajaribu kuja kula kondoo za baba yangu, lakini nilirarua simba mdomo nikaua, sasa huyu mtu ni nini? Hebu imagine, kumbe kuna vita vinatokezea. Maana kumbe Mungu ameona kuna vita ambayo zitakuja kuambia, kumbe kuna majaribu ambayo inakuja, ambaye ni adui anakuja, adui wa magonjwa mbele yako, ambaye ni adui wa maskini anakuja mbele yako, ambaye ni adui ambaye ni wa kifo ambaye anakuja mbele yako. Kumbe wakati Mungu anaruhusu upigwe vita na maadui, kumbe anakuwa anakutrain kwa sababu ya vita ambayo iko mbele yako. Kumbe Mungu anaona mbele kuliko sisi. Ya kwamba nataka leo uweze kujua hivi ya kwamba Musa akaambia wana Israeli ya kwamba msilie, nyamazeni kimya, muone vile Mungu anakuja kuwatendea. Pale chini Kutoka 14:13, 13, 14:13. Pale chini unapata ya kwamba Mungu Musa anaambia wana Israeli, Mungu anaambia Musa ya kwamba Musa, ambia wana Israeli waache kunililia, wasonge mbele. Mtu wa Mungu, kumbe ambao unalia huyu maskini, kumbe inafaa uishinde umaskini. Hebu kaa chini fikiria, hii umaskini imetokea wapi? And then iongeleshe, kuna vitu inafaa uiongeleshe. Ambia roho maskini, mimi nitapitia hapa na nitajenga, nitakuwa na biashara. Mimi nitapitia hapa na nitaajiri. Mimi nitapitia hapa na nitaenda kufanikiwa, napata zile pesa ambazo nazihitaji. Kumbe kuna vitu havihitaji kulia. Kumbe kuna vitu havihitaji kulalamika. Kumbe kuna vitu havihitaji kuweka vikao na kuambia watu wajue unavyopitia. Ukiambia watu wajue tatizo lako, watakudharau. Mungu akaambia waambie waache kulia, wasonge mbele. Nimekuja kuambia mtu wa Mungu, wewe ambaye unapitia pale mateso pale kazini, waache kulia jao maadui, wewe songa mbele na kazi. Endelea kufanya kazi yako na bidii sana. Wewe ambaye unalia pale biashara watu wamekuroga, wacha ujinga, ya kwamba songa mbele, wacha kulia, songa mbele. Ya kwamba wewe ambaye kwa ndoa unapitia mateso, yeye na mume wako ama mke wako, ya kwamba maandiko yanatufunza leo ya kwamba wacha kulia, ya kwamba songa mbele, ya kwamba acha kulia, songa mbele. Tunapokuja Tunapata kwamba wana walipokuja wakaambiwa tusonge mbele, nini ilifanyika? Mungu akaambia Musa, Musa, una nini katika mkono wako? Musa akasema na fimbo. Kisha malaika, kumbe Musa kumbe wajui, malaika wa Bwana mwenye vita kumbe ako pamoja nao, lakini Musa hajui. Wakati Musa aliposajiandaa, Musa amejiandaa, amesema lazima nitapita kwa hii maji. Malaika wa sasa mwenye vita, mwenye kutengeneza barabara, akatoka kule nyuma, kumbe alikuwa nyuma, akaja mbele kugawa yale, kutengeneza njia pale mbele. Wakati Musa ameamua nitapita hapa, malaika wa Mungu akatoka nyuma akaja mbele na akatengeneza ile njia kwenye maji. Siku utagundua utasonga mbele, malaika kutengeneza njia ya biashara atatoka kule nyuma atakuja mbele kutengeneza njia katika biashara. Kumbe wewe ambaye unalia magonjwa ya kwamba siku utasema magonjwa lazima ipone, malaika mwenye uzima atatoka kule nyuma atakuja mbele kupatia uzima. Wewe ambaye unalia vita kazini, na tusio kazini, na rogwa kazini, na rogwa kwa biashara, kumbe siku utasema lazima njia ipatikane hapa, ya kwamba malaika mwenye vita atatoka kule nyuma atakuja mbele. Wakati malaika alipokuja mbele, na maandiko yanasema kwamba na lile wingu likarudi nyuma. Imagine lile wingu lenye giza likarudi nyuma. Daudi akasema ya kwamba Bwana, na njia maadui na iwe na giza na iwe na utelezi, wanayenifuatia warudishwe nyuma, wafedheheshwe. Bwana, pigana nao wanayepigana na mimi. Ati lile wingu lenye giza likarudi nyuma, likafunika wale Wafilisti, hawakuweza kuona wana wa Israeli. Na yule malaika aliyetoka nyuma akatengeneza njia kwenye bahari, njia ikapatikana, wana wa Israeli wakapita. Adui alipojaribu kupita katika ile njia, wingu bahari ikarudi pamoja ikawaua. Ni Mungu kumbe ameruhusu maadui wakufate. Umejaribu kwenda wapi polisi, umejaribu kwenda kila maeneo, kila maeneo, umejaribu kwenda mahakamani, umejaribu kuweka kikao, umejaribu hata kuambia wazazi wake kuhusu hiyo ndoa, umejaribu kuambia ndugu zake, umejaribu kuomba, umejaribu kufunga, imeshindikana. Wewe wacha kulia, wacha kujipigania, wacha kujing'ang'ania, utachoka. Hizo vita si zako, zinamhusu Mungu. Kuna vita ambaye Mungu mwenyewe ameandaa, mwenyewe atapigana hizo vita. Mungu anaambia anasema, wewe songa mbele, wewe endelea kupanga mipango zako vile utapita kwa hiyo njia, wewe endelea kupanga mambo ya biashara, haijalishi kama biashara imeanguka, wewe ona kufanikiwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8 unapata kwamba Stefano, ya kwamba maadui wamekuja kumpiga mawe kwa sababu ametamka jina la Yesu. Lakini Stefano yeye anaulizwa, yeye Stefano anasema ya kwamba, anaulizwa, unaona nini? Anaona kwamba, anasema mimi naona mbingu zimefunguliwa na Yesu ameketi katika kiti cha enzi. Stefano, na maadui wamemsagia meno, wanataka kumpiga mawe, yuko juu ya kichwa, wanataka kuangusha juu yake. Lakini Stefano anasema, Bwana, ipokee roho yangu, wasamee wajue litendalo. Stefano, na mbingu zimefunguka. Nataka nikuulize wewe, kwa hiyo biashara ambayo inaanguka unaona nini? Nataka nikuulize swali, wewe ambaye katika hiyo ndoa ambayo iko na mawimbi unaona nini? Ona kufanikiwa, ona kupita, ona kupita. Maadui wamekuchekelea, watu wamekalia vikao, ona kufanikiwa, ona kukopesha watu pesa. Wewe ambaye umekopa pesa sana, anza kuona kukopesha watu pesa. Wewe ambaye mahali kuna vita pale kazini, anza kuona hao watu watakuja pia uajiri. Hizo vita zimekuja kwa sababu Mungu anahitaji pia uanze kuajiri, ubadilishe akili. Umekaa kwa hiyo kazi sana, umeajiriwa sana, Mungu ametumanisha vita kwa sababu umekaa kwa hiyo nini sana. Kitabu cha Deuteronomy 1:6 inasema ya kwamba Mungu akaambia Wanaisraeli, mmekaa katika mlima huu Horebu, vyatosha. Ati mmekaa katika mlima wa Horebu huu, mmezunguka katika mlima wa Horebu, vyatosha. Nataka kusema hivi leo, wewe ambaye vita ziko katika kazi, umekaa kwa hiyo kazi muda mwingi, vyatosha. Mungu anamtuma Farao kuja kutoe huyu adui ambaye amesimama kwa sababu ya hiyo kazi. Ni Farao ambaye anataka uende uajiri, uende maajiri uko katika kampuni. Hizo vita zinakusukuma usonge mbele ili pia na uende kampuni yako. Iwenda uko katika biashara, umekaa katika biashara sana ya kuuza nyanya ama vitu ndogo ndogo. Iwenda huyu adui ambaye amekuja kukuongea mambo mabaya, wewe unaweka vitu ndogo ndogo, wewe ni maskini. Ni Mungu ameachilia hiyo huyu Farao akufate, ili huyu Farao akusukume mbele. Anasema Mungu katika kitabu cha Kutoka 14:13 anasema ya kwamba 13:14 anasema ya kwamba waambie wana wa Israeli waache kulia, wasonge mbele. Mungu anasema acha kulia juu na madeni, wewe songa mbele.
Wacha kuwaza hayo madeni ambayo unawaza, itakuletea pressure, utarudi nyuma. Wacha kulia juu ya madeni, wewe songa mbele, anza kuona kukopesha, anza pia na kukuwa na knowledge ya kukopesha watu. Hiyo vita zinakusukuma ili pia na uache kukopa, ukopeshe watu. Kwa hiyo ndo kuna vita, umeangalia kuna mtu anakusaidia, umeenda mahakamani imeshindikana, umeenda kwa mandugu wapi pote imeshindikana, umeomba imeshindikana. Mungu anasema jioni ya leo ya kwamba wacha kuona kuacha ndoa, wacha kuona huyo mke huyo tumbili ambaye ameingilia ndoa yako, wacha kumwachia ndoa. Wewe songa mbele, wewe songa mbele na roho ya maendeleo, wewe songa mbele. Wacha mtu usumbuke sababu ya mwanadamu, ukose kukula sababu ya mwanadamu. Wewe kula, songa mbele, wewe una kufanikiwa. Stefano anauliza unaona nini? Anasema naona mbingu zimefunguka na Yesu ameketi kuipokea roho yangu. Ya kwamba unaona nini? Ya kwamba unasema kuona bahari ya Shamu. Mungu anauliza Musa, unaona nini? Anasema naona bahari, nyuma yao kuna maadui, lakini imagine Mungu anaambia songeni mbele. Na imagine mbele yao kuna bahari, lakini Mungu anaambia songeni mbele, wacheni kulia. Mtu wa Mungu, nataka leo uweze kujua. Imagine Mungu anaona ya kwamba mbele kuna bahari, lakini ambia Musa, ambia watu waache kunililia, wasonge mbele. Imagine Mungu anaona kwenye biashara unadaiwa madeni, lakini jioni ya leo Mungu anasema ya kwamba songa mbele, ya kwamba hiyo ndoa haina amani, hiyo ndoa umeambia hata kuchinja, labda umeleta hata mke wa pili, lakini Mungu anasema ya kwamba usiache ndoa, wewe songa mbele, songa mbele na mume wako tena, sababu ni mume wangu, tutafanya maendeleo. Wacha kuona kutoka kwa ndoa, wacha kuona kushindwa, wewe songa mbele, maana unapacha ndoa umepatia adui nafasi. Wewe songa mbele na hiyo ndoa, usitingizike, usitoke, usiachie adui nyumba. Wewe songa mbele. Kwa hiyo kazi kuna vita, usiachie adui hiyo kazi juu amekuongea, juu ana uchawi, juu anakuroga. Wewe songa mbele na kazi, fanya kazi kwa bidii, fanya biashara kwa bidii. Unaona nini? Ona kufanikiwa kwa hiyo biashara hata kama imeanguka, ona kurudishwa ndoa kurudi hata kama imeenda, haijalishi wanasema nini. Wewe hata kama ni mgonjwa, ona kupona. Stefano anasema kwamba naona kupona. Stefano anasema naona kupona. Musa anaona kupita katikati ya bahari. Ni Mungu amesababisha hayo uyaone, lakini katikati kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel 37, ya kwamba anaulizwa Ezekiel anapelekwa katika mifupa mikavu, bonde la mifupa mikavu, lakini Mungu anamuuliza wewe Ezekiel, unaona nini? Ezekiel anasema ya kwamba naona mifupa mikavu. Anaulizwa hii mifupa mikavu inaweza pata uhai? Akamwambia Bwana unajua. Mimi Bwana unajua, katika hii madeni utaweza? Bwana unajua nitalipa. Katika haya magonjwa daktari amesema haiwezekani, unaona utapona? Sema ya kwamba naona nikipona. Jeshi daktari amesema nini? Katika hii ndoa ambayo mke wa pili ameingia, unaona nini? Unaona huyo mke akitoka katika hiyo ndoa, kwa hiyo kazi, hata mshahara ni kidogo, ona kuongezewa mshahara. Pokea knowledge kwa jina la Yesu. Akasema Bwana wewe unajua. Akaambiwa sasa, after yeye kutamka, anaambiwa ya kwamba aiongelesha mifupa mikavu, akaiongelesha mifupa mikavu, mtapata nyama, na ikapata nyama. Mtu wa Mungu, natamani toka katika roho ya umaskini, katika magonjwa toka, inuka. Hata ingekuwa mimi ukisikia sauti kama kitanda, inuka utembee, ona kuenda. Hata kama unasikia una nguvu, inuka na utembee. Hata kama unaona kwamba biashara imeanguka, rudi kwa hiyo biashara asubuhi. Hata kama unaona kwa hiyo kazi hakuna kitu, kama hapo na ufanikiwe na njia patikane mahali pale. Pokea nguvu na kibali. Akasema ya kwamba tabiria mpa mikavu, tabiria iongeleshe. Kile kuna vitu lazima uiongeleshe. Ongeleshe hiyo kazi, ambie hiyo kazi utanipa chakula. Tunapata ya kwamba Yakobo Mwanzo 28 kuanzia pale 16, Yakobo anaambia Bwana, hii kazi Yakobo anasema itanipa chakula, itanipa mavazi, nikienda kwa babangu salama, nirudi salama. Yakobo anaongelesha kazi, anaongelesha jiwe ya kwamba kwa jina la Yesu nimejenga altar kuanzia kwa hii mji, nitakwenda salama, nitakula, nitavaa, na nitakwenda kwa babangu salama, narudi salama. Ya kwamba Yakobo ikiwa anaongelesha jiwe na likasikia maneno, jiwe nasikia maneno. Tunasoma kitabu cha Yoshua 24:27, Yoshua anaongelesha jiwe na jiwe anaita jiwe shahidi ya kwamba hiyo biashara inasikia. Kama jiwe inasikia, ongelesha biashara, ambia wewe biashara, nitatoa pesa kulipa rent kwa hii biashara, kwa hiyo biashara nitasomesha watoto kwa hiyo kwa jina la Yesu, kwa hii biashara Lazima kwa hii biashara nitakula chakula, sitakopa madeni. Kwa hii kazi sitakopa deni, nitasomesha watoto na mimi pia nitaajiri. Ongelesha hiyo shamba, wewe shamba nitakuvuna, sitainunua mahindi kwa jina la Yesu. Ongelesha magonjwa, ongelesha kama kwanza leo sitameza dawa, ninapona jina la Yesu. Ongelesha hiyo mali kuna umsikia maumivu, iongeleshe kwa jina la Yesu Nazareth. Ongelesha kibeti chako, ambia kibeti changu utasota kuanzia leo, utabeba mabilioni. Unaambia roho ya kushika shilingi 100, 100,000 tu itoke na weka kwa hii kibeti roho ya kushika mabilioni kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ongelesha huduma, ambia huduma mambo ya kukua limit ya watu 5. Ongelesha viti, ambia kuanzia leo mtajaa watu kwa jina la Yesu. Kama wewe ni mchungaji, ongelesha mashamba, ongelesha hata mifugo, ambia utakuwa tasa, mifugo utazaa. Ezekiel anaambia kwamba mpaka mkavu unaonaje itapata wake, Bwana unajua. Akaambia iongeleshe, akaiongelesha. Mtu wa Mungu, kumbe kuna vitu haifai tukope madeni, inafaa kuiongelesha. Biashara, unapata biashara yako ya kwamba haifanyi kazi, haina biashara, haikulipi, inarudi chini, umekopa loan, umekopa loan, umekopa. Kumbe haihitaji kukopa loan, inahitaji kuiongelesha biashara. Kumbe hitaji, kumbe ndoa haihitaji kumbe kulia, inahitaji kuongelesha hiyo ndoa ya kwamba ndoa, sikia wewe, hakuna mke wa pili ataingia. Tunasoma kitabu cha Mwanzo tena pale Mwanzo 31:45, tunapata ya kwamba Yakobo pamoja na Laban anaambiwa ya kwamba wanaweka agano, wanaongelesha jiwe, wanaongelesha ndoa ya kwamba hakuna kuwa mke wa pili tena, utakaa na binti zangu. Wakakula chakula wakatoa sadaka na hakuna Yakobo akaongeza mke mwingine tena. Yakobo, nataka nikwambie leo ya kwamba ongelesha kila kitu kitatoa pesa, ongelesha kila kitu kitatoa chakula katika jina la Yesu Kristo. Kumbe kuna vitu vinafaa viongeleshe. Jioni najifunza kuongelesha kwa jina sasa. Mimi naongelesha leo huduma yangu, huduma itakuwa ya kimataifa, itaenda nchi za mbali, kanisa itakuwa mega church. Sitahudumia watu 5 ama watu 100, watu mabilioni kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nitakupesha kwa jina la Yesu. Watu wangu hawatakuwa wagonjwa, watakupona, hawatakuwa mikia watoto wangu, watakuwa vichwa kwa jina la Yesu. Na pesa hizi ambaye nashika itakaa katika mikono yangu, lazima kitu nimepanga, wewe pesa utafanya vile inatakikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi, pokea ufanisi, pokea anointing, pokea kibali, pokea ufanisi, pokea kuinuliwa tena, uingie level nyingine usiku wa leo unaposikia maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu pamoja na nyinyi. Mtu wa Mungu, ukikasirika sana, waweza toa dhabihu yako, ambia Mungu dhabihu ya kuinuliwa, Kutoka 9, dhabihu ya kuinuliwa. Unaweza tolea Mungu dhabihu, hata utume ya kwamba dhabihu ya kuinuliwa, ya kwamba wenye wanaelewa watatoa, lakini kama uelewa achana nayo. Lakini naomba Mungu, changamuka, tuwe katika maombi ya fast tunapomalizia kesho, mtolee Mungu dhabihu, ambia Bwana, sitarudi nyuma tena, nitaenda mbele. Unapotabiria kitu, unatolea Mungu dhabihu. Ambia Mungu, nasimamisha hii ya kwamba kuwa msingi, sitarudi hapa tena, nitaenda mbele, biashara itasonga mbele, kazi mbele, mimi si mgonjwa tena. Inuka na umtolee Mungu dhabihu na uongeleshe, itasikia kwa jina la Yesu. Hata kama kuna kazi, kuna vita, watoe hawa. Kitabu cha Malaki 3:5 anasema ataondoa wachawi, ataondoa wadudu waharibifu wanayeharibu kazi. Mtolee Mungu dhabihu ili kung'oa ule anayekusumbua pale kazini. Mtolee Mungu dhabihu ili kutoa hiyo magonjwa kwako. Mtolee Mungu dhabihu ili kukataa umaskini na maisha ya chini kwa jina la Yesu Nazareth. Na Bwana akupatie amani na baraka. Hiyo namba tunaweza itolea dhabihu ni 0769 0769 90 2504, 0769 90 2504, 0769 90 07 07 69 90 2504. Elisha Uchido Eboso. God bless you. Bado tunaenda hii maombi na tunamalizia kesho hiyo fasting. Unaweza toa leo dhabihu yako ile katika madhabahu na unainenea na uone vile Mungu anakutendea. Wengi wametoa ushuhuda. Tunashukuru Mungu ametenda. Jina Yesu tunashukuru na kuamini. Muwe na baraka wale ambao naamini wanapomtolea Mungu dhabihu, na Mungu awabariki. Naona kuna mtu tayari ameshaweka dhabihu yake. God bless you. Mungu akupe haja ya moyo wako, akuinue. Ni dhabihu ya kuinuliwa. Ukitaka kuelewa kitabu cha Kutoka 9, Mungu akubariki kuanzia penyewe. Amen. Asante. God bless you. Muwe na baraka Yesu usiku wa leo. Amen. Usisahau kuomba saa 9, usisahau kuomba saa 6, usisahau kuomba saa 11. Tukatika hiyo fast bado tunaendelea. Tutaimalizia hata si kesho, tutamalizia Saturday ambayo inakuja ya kuinuliwa. Pokea knowledge, pokea ujasiri. Amen. Bariki.